Nikamwambia kuna watu ni wateja, mna maji humu. Bwana huwa ni mkweli sana, kwa sababu ndio nikamwambia sikufanyi chochote, ila nakupa wiki moja, hutauza kwa neno la mtumishi wa Bwana. Na ukiuza mishe. Nikapiga amen. Ngoma ilichezwa mdundiko. Huyo naongea hapa, muulizeni na mwanangu, hebu punga mkono, anaitwa Rehema, yuko kule yule pale. Mimi naongea vitu sio kwamba vya kuongea ongea tu ili mradi nikufurahishe. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ngoma bila bila, hakuna hata wa kuuliza. Na kule kwa wenzake nao ngoma hivyo hivyo. Ya sita akaja sema, mzee tutakufa njaa. Nini? Ngoma imegoma. Tunafanyaje sasa? Nayaleta kama ifuatayo. Akayaleta karunda hapo. Nikamwambia sikutengi, nilitaka ujue kuna nguvu zaidi ya maji. Nikamwambia sikupi, nilisema wiki moja, ila kuanzia Jumatatu nenda kauze. Jumatatu ngoma ikafunguka, akasema sina hamu na wewe. Jamani, mmemsikia rais wetu ameongea anavyojua yeye, ndio kazi yake. Hata mimi na kazi yangu. Hamjanielewa bado, nasema nina kazi yangu. Kila mmoja na kazi yake. Hilo ni jambo la pili, ili uipate hii nguvu lazima uwe mwana maombi. Wakristo wengi ni wazembe eneo hili. Hampendi kuomba, mnapenda kuombewa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, rafiki yangu huyo mchungaji nilikuwa namsema hapa. Na yule mdada najua, simeona mnene. Tunaelewanaga pale kanisani. Nikasema hamna kula kwa miezi 6. Non stop prayers. Tutaomba kila siku na tutakutana kanisani. Mpaka ukiomba kuna wakati kuna raha ya maombi, unasikia utamu wa maombi. Unaweza kula kitumbua kusema unasikia kilungulia cha nini? Cha kitumbua. Sasa ndio miezi 6. Na mimi nikiwaambia tunaomba miezi 6, mimi sijawahi kuomba miezi 6. Haiwezekani upako wako uwe sawa na mimi. Haya ni matusi. Yaani wote tumeomba miezi 6, alafu sasa tumemaliza maombi wiki ngapi? 21. Haiwezekani. Huu ni utani. Tutakuwa sawa upako. Lazima tuheshimiane mjini. We kama unauza nyanya, tuheshimu nyanya zako unazouza. Mimi nafasi yangu niheshimiwe. Kwa nikisema miezi 6, wachungaji wangu wasaidizi tunapiga miezi 7. Peke yangu napiga miezi 8. Yaani naanza mimi nakuja na wazee na wachungaji wasaidizi na wazee humo ndani. Alafu ndo tunakuja na Wakristo wote. Kwa wenyewe wakiomba miezi 6, mimi nina miezi 7. Wao tukiongeza miezi 7, mimi na miezi 8. Mjini tunaheshimiana. Mshike mwenzako mwambie tuheshimiane mjini. Toka tiketi ya ndege huko aje, alale kwenye hoteli nzuri, ale, anywe, yani anavyojisikia. Na mimi ukinipeleka hotelini kula, ujipange. Ni ujinga ati mtu anakupeleka unaanza kusema chochote, unakula nini? Chochote tu. Umelogwa, aliyekuloga amekufa wewe. Akitoa ajisikie vizuri. Wewe fanya kama unajikuna tu useme na kutoa out. Unaweza kuanzia kesho usirudi tena hapa. Mhubiri gani wamemleta huyu? Amenifilisi. Jaribu tu kama najikuna, twendo nitoe. Eti unatolewa afu nalimitiwa. Nafikiri nataka nikuletee chips. Niache niagize mwenyewe. Unajipanga. Yaani ni kila hata nikiomba mbingu inasema Yesu. Kwa nikamwambia mhubiri, piga wewe una kazi moja tu ya kuhubiri. Habari itakuwaje ukirudi kule nani kule Malawi? Niachie mimi. Ndio siku ile unanipigia naambia hivi tulikuwa tunakusema wewe nikiwa na huyo mtumishi wa Bwana. Yaani tumejikuta tu nikaanza kumsema huyo. Ila sio kumsema vibaya. Nikawa tunamsema, nampa habari zako. Kuna mtu mmoja anaitwa fulani. Unajua kuna watu jisikie kumsema mtu vizuri, sio mabaya mabaya tu. Mtumishi wa Bwana, tulikuwa tunaongea habari zako.
Kuna nini mtumishi? Mema, tueleza jambo lako mtumishi wako nipate kupona. Nataka mfike sehemu wewe nakujua. You are a giver ready. Nakujua ni mwanangu. Unaenda kwa mchungaji unamwambia mchungaji, ninayo hapa shilingi kadhaa, nina milioni 1.5. Kayo itoa wewe. Mungu anavyoweza kuicompensate. Kuicompensate ni nini? Anavyoweza kuifidia. Hutaamini. Nitoe ushuhuda mimi. Nitoe ushuhuda mimi. Na yule pale yupo. Mimi watoto wangu wanasoma kwenye shule kidogo, unajikaza. Niliposema kwa habari hiyo kwamba nafanya hicho kitu, ndipo ambapo Mungu akaniletea mtu mmoja akalipa ada ya watoto wangu yote kwa mwaka mzima. Yaani sidaiwe hapo. Na nilichokitoa mimi hata kwa mtoto mmoja nisingeweza. Kuna vitu mmejibania. Sasa mtu ameshika tu hivi hapa nakwambia, anataka hapa tumheshimu. Anakuja, unajua nachekaga hivi. Yaani mtu amekuja na kamia moja tu. Peche. Ha? Kamia kweli nakapigia magoti kweli? Na Wanyakyusa na samani, na Waha nao. Samani, na Wanyakyusa nao. Wanyakyusa bwana, kila kitu ni magoti. Nataka tutoke twende viwango vingine. Meli, Meli mwanangu. Sisi ndio furaha yetu ili kanisa lipate kitu. Na wafundishe ikiwa Kristo unaweza, maana wanasemaga wachungaji wa siku hizi wanapenda hela, wanaopenda mawe na mchanga wa ziwa Tanganyika nipungieni mkono. Kumbe hampo wanaopenda hela. Kumbe na nyinyi mnapenda. Mbona mnasemaga wachungaji wanapenda hela? Kwa ibada ya kwanza tunatolea hapa. Tena naanza zoni ya hapa, leta hapa, zoni naleta, zoni ya huku. Ibada ya pili, zoni ya hapa, ibada ya tatu. Kwa lundo hili tulionalo hapa, tukifanya humu ndani akiniruhusu mzee, tutajikimbia. Mtu mmoja aseme jifanye kama hujajikuna alafu ni hesabu. Wako kimya hapa, wamekamatwa. Alafu ndio hapo anasema mchungaji Amoni anakula hela zetu tu, amekuja hapa anakula kula tu. Sisi tulijenga hapa, tuhesabu humu anazokula. Aona namna ambavyo hawa wanafunzi wa Elisha wakamwambia mahali hapa ni padogo, turuhusu twende tukatafute miti. Elisha akawaruhusu. Mmoja akawa na akili, akapenda kuambatana na baba yake, akasema, baba, pamoja na kwamba umeturuhusu, tunakuomba twende na wewe. I like this man. Twende na wewe baba, ili lolote likitokea baba wajibike. Maandiko anasema, naongea katika kitabu cha Wafalme wa Pili, nafikiri ni sura ya 6 kuanzia mstari wa 8 wa kwanza na kuendelea. Wakiwa katika kukata ile miti, mmoja amepiga shoka ikachomoka, akasema, mama baba yangu, nifanyeje? Maana niliazima, kiliazimwa kile. Au msome. Anasema ishoka niliazima inauishwa tena, inatendewa tena, na anayetaka nasema pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema pokea muujiza wako kwa jina la Yesu aliye hai. Popote kilipoangukia jioni ya leo kinaelea. Huwezi kuitika. Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8. Msomaji wangu upo? Wafalme wa Pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 8.
Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli.
Sikiliza, wale wanaofanya vita juu yako hawakuwezi. Hawakuwezi.
Hujanielewa? Hawakuwezi. Ndio.
Akafanya mashauri na watumishi wake akasema.
Baba Askofu, naruhusiwa kutoa mtoto wa baba wa koti. Sahau kusoma bro.
Akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akasema, jihadhari, usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Yaani nguvu ya Roho Mtakatifu inanyonya siri zote za watu wanazokufanyia wakati haupo. Haujanielewa bado. Nani mwanangu tu pili ndio anaelewa. Nakwambia hivi, nguvu ya Roho Mtakatifu itanyonya kila kitu ambacho adui zako,
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadhirishwa. Akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili.
si mara moja wala si mara mbili, inawezekana kwa mara nyingi nyingi.
Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
Ndio.
Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Ndio. Ndio. Lam.
Bwana wangu mfalme.
Bwana wangu mfalme, Elisha yule nabii aliyoko pale Mwanga Msufini
Lakini Elisha yule nabii aliye humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala.
kocha. My goodness. Yaani akiwa hata yuko na mke wake anafyonza, nafikiri uko naye humo ndani. Unapomaliza imeliki. Kuna mmoja naongea naye hapa. Twende.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu.
Akasema ndio kosa kubwa alilolifanya lingine. Yeye anazichukua chumbani, bado namtaka tena. Kama anaweza kuchukua chumbani, ukimsogelea si atakuua. Hamjanielewa bado. Hamjanielewa. Yaani kama hapa tunaongea mtu yuko Tabora, anajua anachokihubiri na hajaambiwa. Tukimsogelea hatari mno. Wewe ni hatari sana ukipata hii nguvu.
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate.
Vipi?
Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Ndio.
Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Ndio.
Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Usiogope. Kuna mtu hajaelewa, nasema usiogope.
Akamjibu, usiogope,
The word of encouragement, usiogope.
maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Mtu mmoja aseme amina. Anaanza kumwambia mtumishi wake, swala si kwamba amekuja na farasi, swala si kwamba amekuja na bunduki. Najua jambo moja tu, walio upande wetu zaidi ya watu walio kinyume na wewe, na Bwana nakupe hiyo neema katika jina la Yesu. Haujanielewa bado? Walio kinyume na wewe ndio ni wengi, lakini walio pamoja ni wengi, ni wengi kuliko walio kinyume na wewe. Na Bwana waachilie kwenye maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Tu alafu unaingia humo, unaweza kusema anaenda kunichinja. Nikapambana sana na jamaa fulani katika ulimwengu wa roho. Sasa siku hiyo tumepiga maombi, nimetoka nyumbani naenda ofisini, niko ninaenda katika hiyo barabara, ni kwamba ina kilima huku kilima huku kilima, kwa mnapita kama hivi katikati chini huko kama ilivyo hivi.
Sasa nimefika sehemu fulani, ni asubuhi ya saa 4, nikakutana na baba mmoja, mtu mzima kabisa, ni babu. Ile titi for tati wanasema, ile kuangaliana naye, yani yeye anatoka kwenye nani hivi anaingia kwenye kile kibarabara, mimi natembea kwa miguu kwenye hiyo barabara, ila nashuka, tunakutanisha macho. Jambo la kwanza nalofanya, yuko shikamo baba. Ni babu, hamjanielewa. Babu ananiamkia mimi nani? Shikamo baba. Na mimi sio hata sio, nikasema marhaba mtoto, hujambo? Akasema ni jinsi jambo. Nasema shikamo baba. Nikamwambia mtoto hujambo? Si jambo. Shikamo baba. Nikajaribu kama namfuata hivi, yule baba alikimbia. Sielewi hii ngoma hii mwamba hii imekula shikamo za wachawi. Nikagundua yule baba hakuniona mimi, aliona aliyoko ndani yangu ni mkubwa sana kuliko yeye, na ndio maana naamkia shikamo baba. Nami nasema wale wanaokutafuta kwa mabaya wakuamkie, maana wewe ni mkubwa sana ndani yako, na ndivyo ikawe kwa jina la Yesu aliye hai. Yule baba akakimbia akaenda huko, akamwambia baba yangu anaitwa Chanai, mwambie mwanao anatutesa sana, siku akiacha wokovu. Tumesema ni wiki ya kujionyesha. Nenda kajionyeshe kwa jina la Yesu aliye hai kwamba ndani yako iko nguvu. Kuna watu tangia mmeokoka mwelewi, mmeokoka au hamjaokoka mjielewi yani. Sasa leo nataka niongee na wewe, ibada ni nini? Ibada ni kitu gani? Watu wengi, baba askofu, wameharibu vitu vingi kwa sababu hawajajua nafasi ya ibada ni nini. Vile vitabu viko hapa, viko kule, nipe kimoja kwa sababu vyote viko ndani. Ibada ni nini? Nataka niongee na wewe. Nikuja hapa kuruka, kubinuka, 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 kucheza. Kuna zaidi ya kubinuka na kucheza. Thank you. Yeah, nilikuwa natafuta hii. Sasa mbona nimeviweka hapa na vingine? Ninajua hii ni semina ya mwezi mzima, ndio maana huwa natembea na vili kusaidie vile ambavyo inakuwa sijaani. Mpaka tunafika Jumapili, wewe sio wa kawaida. Kuna watu mko hapa wengine ni wahudhuriaji wa ibada, ila sio watu wa ibada. Sasa kinaitwa uhusiano uliopo kati ya ibada na mafanikio yako. Wafanya kazi, wafanya biashara. Ibada. Ukitaka ufanikiwe, kiwango cha ibada kiwe kikubwa. Sasa ibada ni nini? Kila kitu kiko ndani. Kila kitu. Ukienda pale kwa askofu mkuu utakuta hivi vitabu. Tena wenyewe sasa yule anayeuza amepandisha, sema sasa mzee siwezi kuuza hivi bila cha juu bwana. Kuja navyo viko vitabu aina 6. Nitaviongelea kesho, niendelee. Ibada ni nini? Tunapoongea juu ya kitu kinaitwa ibada ni nini? Jambo la kwanza, ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Na ndio maana natamani sana unajua kusoma na kuandika uje unaandika. Ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu. Ni kitendo cha kumsifu Mungu. Ni kitendo cha kumtukuza Mungu katika roho na kweli, pasipo kuangalia heshima ulionayo, muonekano wako, matatizo yako au kile unachokipitia kwa wakati huo. Hiyo inaitwa ibada. Rudia tena. Ni kitendo cha kumwabudu Mungu, cha kumsifu Mungu, cha kumtukuza Mungu katika roho na kweli, pasipo kuangalia heshima yako, muonekano wako, matatizo ya kile unacho, matatizo yako au kile unachokipitia kwa wakati huo. Wewe unawaza matatizo yako. Kuna wachache wanaanza kunielewa. Kuna watu mnakuja ibadani, wakati ibada inaendelea, wewe unawaza biashara uliyoiacha.
Tayari umesha tofautiana na ibada. Ibada ni kitendo cha kumwabudu Mungu, cha kumsifu Mungu pasipo kuangalia muonekano ulionao. Wengi mmeabudu mavazi yenu. Ulipofika hapo umevaa vizuri, watu wanaimbia. Hiyo sio ibada, unaabudu mwili wako. Ni swala la kujiachia kwa mfalme. Naomba usome kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8, na Mathayo 4 hiyo hiyo, Mathayo 4 8 hadi 10, 8 hadi 10. Narudia, Mathayo 4 5 hadi 8 na Luka 4 5 hadi 8 na Mathayo 4 8 hadi 10. Wapo? Ajitokeze sasa. Maana sasa nasema nataka nisomee, hataki. Kusoma nimesema ni neema pia. Yuko wapi atakayetusomea? Yuko wapi? Kiingereza.
Asifiwe.
Amen.
Luka sura ya 4 mstari wa 5 hadi ule wa 8 kwa Kiswahili. Neno la Bwana linasema, akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nakupa wewe enzi hii yote na
Mama, this is my kombi. Hebu soma vizuri. Hii kombi yangu hii.
Luka sura ya 4 mstari wa 5
Ndio. Endelea. Nimesema mstari wa 5 mpaka wangapi?
mpaka ule wa 8.
Twende sasa. Kuna sehemu unakosea, ndio maana nimekuambia.
Naanza ule mstari wa 5.
Anza sasa.
Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Ndio. Ndio.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, na kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Mlielewe hilo andiko, yani za ulimwengu, na akamwambia vyote hivyo viko mikononi mwa nani?
Mwa Ibilisi.
Mwa nani?
Mwa Ibilisi.
Nyie ni walokole sana. Viko mikononi mwa nani? Mwa Ibilisi. Na Ibilisi humpa yeyote apendaye yeye, sio Mungu. Yule baba ananielewa, wengine bado hamjanielewa. Sema huyu ametaka kukufuru huyu. Jamani, mnagombana na Biblia?
Hapana.
Mama, labda urudie, watu hawajaelewa. Rudia tena mstari.
Mstari wa 6 narudia.
Ndio.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu.
Akamwambia, nitakupa wewe hivi vyote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwa nani?
Mwa shetani.
Semeni sasa, iko mikononi mwa nani?
Mwa shetani.
Alafu shetani anafanyaje? Humpa nini?
Nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Mimi shetani humpa yeyote kama nipendavyo. Ninaposema nilitaka nyumba unazotaka, kuolewa na kukutaka, yani everything jamaa anayetawala hapa amevikamata. Kuna mmoja bado hajaelewa. Kuna mtu anaongea na nielewa. Na ndio maana hataki ukae kwenye ndoa, hataki uolewe, hataki uoe. Unanielewa ninachokiongea? Maana najua hapo huwa nyie mnajuaga ni majaribu ya nani. Nisikilize nikufundishe juu ya ibada. Huyu jamaa anasema hivyo vyote viko mikononi, na yeye humpa yeyote apendaye. Asipotaka wewe anampa huyu, huna cha kumfanya. Oh, hivi mnanielewa? Naeleweka kweli? Humpa yeyote apendaye yeye. Nataka narudia, haongei na malaika, anaongea na nani? Wewe kadogo, unanielewa? Hata kakiwa kakubwa, acha sasa kadogo. Humpa.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu,
Basi wewe ukisujudu, in other way, wewe ukikubali kuabudu, oh my God, ukisujudu, nielewa? Hii si ni ibada? Wewe ukisujudu, ukiniabudu,
ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako.
Ukikubali.
Bali kufanya ibada ukaniabudu na viachilia vyote. Ehe.
Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Yesu akamjibu, imeandikwa. Ehe. Kuna binadamu naenda na wewe ninavyokwenda.
Amen.
Kumbe mafanikio ya mtu yamejengwa kwenye viwango vya ibada. Kuna watu wachache wanaonielewa.
A high mountain and displayed before him all the kingdoms of the inhabited earth and their magnificence.
Tulia hapo. Tulia hapo. Hilo neno magni wote.
Magnificence.
Mnajua maana yake? Magnificence ni utukufu wa hali ya juu. Kuna mtu ananielewa? Ni utukufu wa hali. Ina maana hii, mtu yeyote aliyekosa viwango vya ibada hana utukufu. Hana utukufu. Kama huna viwango vya ibada, hauna utukufu. Na mchungaji, nataka nikwambia, mtu ambaye hana viwango vya ibada ndio wasumbufu kanisani. Hujanielewa? Utanielewa tu. Nakwambia niko hapa kukuelewesha, utanielewa tu. Ili ujue nguvu ya Roho Mtakatifu ni wote.
In the twinkling of an eye.
Twinkling. Pia hiyo inaongelea juu ya utukufu. Ehe, endelea.
And the devil said to him, I'll give you all this realm and its glory, its power, its renown, because.
Ndio. Rudia tena mstari. I will give you.
And the devil said to him, I'll give you all this realm and its glory and its power.
Nitakupa, anasema nitakupa utukufu wote, heshima zote. Hivi niweze kukupa ni lazima uniabudu. Itafuta iko kwenye viwango vya nini? Sijaeleweka bado. Utukufu na utafuta kwenye viwango gani? Heshima unayoitaka iko kwenye viwango gani? Mme unayemtaka kwenye viwango gani? Biashara kubwa unayoitaka iko kwenye viwango gani? Pengine hiyo wanaweza wasielewe. Na naomba tusome kitabu cha Mathayo, mstari hiyo hiyo niliyosema. Tumesema Mathayo sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 8 mpaka ngapi? Naomba usome.
On a very high mountain, and showed him all the kingdoms of the world and the glory, splendor,
Splendor ni utukufu. Yaani mtu usiye na viwango, splendor ni utukufu wa hali ya juu. Lakini hii anayoisema splendor ni utukufu. Niwaulize, wangapi wanatamani utukufu leo? Na nakwambia hivi, unakwenda kushuka kwenye hii nyumba. Ehe.
splendor, magnificence,
Aha. Magnificence nimesema utukufu wa hali ya juu.
and excellence
Excellence si ni ustawi au ubora? Excellence ni ubora. Kumbe baba mchungaji, mtu asiye na viwango vya ibada hana ubora katika maisha yake. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Excellence ni ubora. Watu mmekosa ubora wa kuwa Wakristo katika ibada nyumbani mwa Bwana. Na ndio maana hapa maneno ni mengi kwa sababu hatuna ubora. Lakini tukiingia kwenye viwango vya ubora tunatoka. Aha.
of them. And he said to him, all these things I will give you if you fall down and worship me.
Asante sana. Nilikuwa nataka nionyeshe hilo andiko tulilolisoma kwa Kiswahili. Unaona ambavyo kuna vitu vingi tumevipoteza. Unaona kwenye Kiingereza ambavyo imetafsiri vitu vingi. Ibada ni kitendo cha kuonyesha heshima na upendo kwa Mungu fulani. Hujanielewa? Ibada ni kitendo cha kuonyesha heshima na upendo kwa Mungu fulani. Sasa wewe unajua Mungu wako ni nani? Watu hatujaonyesha heshima kwa Mungu katika viwango vya ibada. Namba 2, namba 3, ibada ni kitu gani?
Na hii naipenda zaidi. Inasema hivi, nakupa hizi zote ni maana za ibada ili ujue tunaposema habari ya ibada uelewe. Ibada ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Ibada ni kitendo chochote kifanywacho kuonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, utiifu, heshima, shukrani na utukufu. Hiyo inaitwa ibada. Lakini pia hili neno ibada ni neno la Kigiriki la Agano Jipya linaloitwa proskuneo. Proskuneo, nataka kuitafsiri proskuneo. Proskuneo ni P R, unaandika P R O S K U N E O. Sasa maana ya proskuneo, maana yake ni kuanguka mbele ya mfalme. You worship him. You bow down to worship him. Unaanguka mbele ya mfalme aliyefanya mbingu na nchi. Tukifika kwenye viwango hivi vya kuanguka mbele ya mfalme kwenye ibada, kuna jambo linatokea kubwa kwenye maisha yako. Mungu aliyefanya mbingu na nchi, ambaye jina lake ni Jehova Shama, Jehova Jireh, Elgibo Shaddai, Mungu mwenye nguvu. You proskuneo, unaanguka mbele ya mfalme. Biblia inasema kwamba malaika wanazitupa taji zao wakianguka kwa kusema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Utakapofika kwenye viwango vya ibada ambavyo ukianza kumtafakari Mungu, machozi yanatoka huko viwango vingine kabisa. Na wewe huwezi kugombana na mtu kanisani, kwa sababu viwango vyako vinakufanya pia ikutafutie marafiki wanaofanana na wewe. Si kila rafiki ni rafiki yako. Si kila mtu kanisani ni rafiki yako. Ulipoingia maisha yako kwa rafiki yule, angalia maisha yako yalivyo. Lakini hili neno la Kigiriki bado hii pia kuna neno la Kiebrania linaitwa shacha. Shacha. S H A C H A H. Shacha. Sasa hii nataka nitafsiri. Shacha, S H A C H A H. Shacha. Shacha maana yake ni kuabudu kwa kupiga magoti. Hiki kipaji cha uso kikigusa chini ya ardhi ambako ndiko iko siku tarudi, kwamba Mungu uliyeumba mbingu na nchi, I surrender unto you. Wewe ni zaidi ya vyote. Nilivyo mimi ni kwa sababu ya kwako. You shacha. Hichi kipaji, na hii wameweza wenzetu Waislamu. Mimi sihitaji nijue Mungu wao anajibu hawajibu, lakini mnaweza kuona wale Waislamu wenye swala tano hapa wana kinini? They shacha. Wanaabudu hichi kipaji kinaenda chini. Sasa ile nguvu ya ibada ndiyo ambayo inaachilia ile nguvu ya Roho Mtakatifu ili kuhudumia wakati huo. Yuko mtu naongea naye nielewa? Viwango vile vya ibada ndivyo vinatoa nguvu kubwa ya Mungu kutembea na wewe. Hakuna kitu kingine. Ukitaka maisha yako yabadilike, ulionayo ambayo yako ya hovyo, peleka kwenye viwango vya ibada. Na watu wengi ambao wanaipenda ibada, maisha yao hayajafanana, yana mabadiliko makubwa. Proskuneo, shacha, hichi kipaji kipo chini, hichi kinabusu, kinagusa chini.
Naomba usome kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Naomba sasa tusome haraka hapo. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 13 na 14.
Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na wingu,
Ndipo nyumba ikajawa na nini? Naomba nisikie, ikajawa na nini?
na wingu, na wingu, wakiabudu
Ikajawa na nini? Wakifanya nini? Wakifanya ibada. Nyumba ikajawa na nini?
na wingu. Naam, nyumba ya Bwana.
Na nyumba ya Bwana. 14.
Hata makuhani
Hata akina Askofu Mwakalinga
hawakuweza kusimama
hawakuweza kusimama ili kufanya huduma kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Bwana imejawa na utukufu.
ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana, wa Bwana.
Lewa nafasi yangu ikipigwa tu sifa imeanza, nafikiri mimi ndio naongoza, najua neema ya hiyo. Huwa namuuliza Bwana, suti yangu ni nini? Sijawa mchungaji kabla ya mwenye kazi kunipa kwa mchungaji. Hujanielewa bado. Sikuwahi kuwa mchungaji kabla ya mwenye kazi kunipa kazi. Kwa hivyo naheshimu mwenye kazi kuliko nafasi niliyonayo. Watu wengi hamumwabudu Bwana kwa sababu ya nafasi zenu. Nipe kidogo hii mic yako niongeze. Wengi hamjui kumwabudu Bwana kwa sababu mnajua nafasi zenu ni watu wakubwa. Hujanielewa bado. Yaani mtu anakuja hapa baba mchungaji kwa sababu tu amepaki labda 4 pale. Kwanza anachelewa. Na akifika mdada huyo mama sio anaangalia kwanza kwenye kiti, anafanya namna hii. Na mimi nataka nikuulize, boy wako hapa ni nani? Nionyeshe unayemudu. Yaani yeye ni wakuja pamefagiliwa, ni wakukaa. Hapo kametulia hapo. Tusimame tumsifu Bwana. Tuimbe. Watu wanaimba, akina mama mkoko wanacheza, kanaangalia tu. Wanaimba, watu nguvu imeshuka, kapo tu. Nisikilize, nataka mwelewe watu wa Msufini viwango vya ibada. Wakati nguvu ya Mungu imeshuka, tunasahau kila kitu, tunasema Bwana unaishi, Bwana unatawala, Bwana unaishi, Bwana unatawala. Unaiona utukufu wa Bwana, unashuka chini, unaanza kuhudumia watu, unaanza kuhudumia watu. Nasema iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Iwe kwako. Hivi hakuna anayeweza kupiga keyboard hapo? Mwana kondoo. Amen. You are holy. Mtakatifu. Hebu imba tena kama unajua. Mtifu. Hebu ongeza sauti yako. Mtakatifu. Unajifunza? We namtaka neju mkuu. Wimbo wa malaika hawaimbi vitu vingi, wanasema you are holy, wanatupa taji zao, wanasema ni mtakatifu. Hata wakati wa mapito hawaiangalii mapito, wanasema wewe ni mtakatifu, maana ni wewe utakayetutoa kwenye hali tuliyo nayo. Unatutoa kwenye magonjwa, unatutoa kwenye shida, unatutoa kwenye kuteswa. Ni mtakatifu, ni Yesu Kristo aliye hai. Na ndio maana nilikwambia ibada, unapofanya ibada usiangalie mazingira unayoyapitia.
Ibada hatuangalii mazingira tulionao wakati huu. Mnaangalia mlivyo navyo. Unaangalia ulivyovaa. Unaangalia uzuri wako. Unaangalia, yani kuna vitu vinakuingia, unajiona wewe ni mtu fulani. But I want to tell you, you are nothing before God. Wewe si lolote, si chochote. Haukuwahi kuwa kama ulivyo kama Mungu asingesimama. Haujanielewa. Nisingelikuwa kama nilivyo leo. Mimi natoka kijijini, katika vijiji kati ya vijiji. Leo mimi ni nani hata mmekaa kunisikiliza? Ni kwa sababu ya mfalme Yesu Kristo aliye hai. Aliachilia kitu ndani yangu, hata askofu akasema njoo uongee na wana Msufini. Ukifika eneo hilo hutaacha kumwabudu Mungu wewe. Hutaacha kumwabudu Mungu wewe. Hutaacha maishani. Sasa kwa nini watu baba askofu hawamwabudu Mungu? Ni kwa sababu hawamjui Mungu. Hiyo point hiyo andika. Kwa nini ujue kufanya viwango vyako vya ibada kwa Mungu? Humjui unayemwabudu. Wengi mko hapa kanisani hamjui Mungu ni nani. Hujanielewa. Kwa nini watu wameshindwa kumwabudu Mungu katika viwango? Asante amina yako mama, naielewa. Kuna watu mnaabudu nywele. Ukiingia kwenye maombi ndo imeanza, watu wamejaa roho wananena. Niliwaambia jana, anachukua nywele anazipeleka namna hii. Hivi ni mzungu wewe, muha wa Kibondo hapo? Umekuwa mzungu leo. We. Iko tu. Watu wanaabudu baba askofu. Wanashika tu, oh haleluya. Watu wanaanguka, wanasema Mungu ni mtakatifu, yeye amejaa sifa, yeye amejaa uweza. Yeye oh, ha, haleluya. Oh. Sasa amepaka zile nani zile, anaogopa kusema wewe ni baba, ni baba. Unajua akifanya hivi, oh kuta, oh haleluya. Oh ha hale. Sikia mtu wa Msufini, ninaongea habari za Mungu aliyefanya mbingu na nchi, aliye juu ya vitu vyote. Nasema ni Baba, nasema ni Baba, nasema ni Baba. Amekutoa mahali ambapo wazazi wako hawawezi kukutoa, mme wako hawezi kutoa. Anastahili. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Mwokozi, yeye ametukuka, yuko juu, anaitwa Jehova, anaitwa Shama wa sana, yuko juu sana, anayo mamlaka, anayo uweza, anaponya, anaokoa, anahuisha, anainua. Ni Jehova, ni Jehova, ni Jehova. Anatawala, anamiliki, yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya vitu vyote, yuko juu ya vitu vyote. Naongea habari zake, naongea habari zake. Yeye alishinda kifo na mauti. Yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Ninatamani hapa Kigoma waseme waabudu halisi wako Mwanga. Habari ya maneno maneno imetosha. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana. Viwango, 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 viwango. Ni utayari wako, ni utayari wako, ni utayari wako, ni utayari wako. Neema imeshuka tayari, neema imeshuka tayari, neema imeshuka tayari, neema imeshuka. Iba anayejielewa, acha machozi ya kutoke, acha machozi ya kutoke. Tamani, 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 tamani. Ibada, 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 ibada ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako.
Yako ndani wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Ibada, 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 nguvu ya ibada, nguvu ya ibada kupitia Roho Mtakatifu, nguvu ya ibada, nguvu ya ibada. Wako wapi? Waabudu halisi, waabudu halisi, waabudu halisi, waabudu halisi, waabudu halisi. Wewe jiachie, wewe jiachie, wewe jiachie, wewe jiachie, wewe ongea na Bwana, ongea na Bwana. Ibada, ibada, ibada. Ninawatafuta waabudu halisi, waabudu halisi, waabudu halisi, waabudu halisi. Fundi mitambo niachilie kidogo, umenibana, kuna vitu vinatokea, maana nimeanza kuombea sasa. Kwa hiyo niachilie sauti. Rakasakatata yakatarababa yakarababa. Nena kwa lugha kwa muda mrefu, nena kwa lugha, nena ibada. Mmetoka kwenye viwango vya ibada, ninawarejesha, ninawarejesha kwa rafiki yenu, ninawarejesha Roho wake, uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wake, uwepo wake, uwepo wake unaguswa, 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 unaguswa. Nasema naguswa, nasema naguswa, nasema naguswa. Bwana nakupa mme, Bwana nakupa mme kwenye uwepo huu, kwenye uwepo huu, kwenye uwata rakatatata rekeketetete yakototototo ripapapapapa yekerebebebe yandorokotopopo. Kilele cha wanaume, kilele cha wanaume, Yesu anakutendea. Roho Bwana, nimekwambia ukiwa rafiki wanayetoa hiyo nguvu, tayari, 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 tayari. Hapa, uko hapa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, uko hapa. Yandarababa, jiachie mwanamke, jiachie mwanaume, jiachie ujazo, jiachie Roho Bwana, jiachie kutendee, jiachie kujaze. Unajazwa rafiki yangu, rafiki yangu, Roho Mtakatifu, rafiki yangu, Roho Mtakatifu, wajaze, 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 wajaze. Hii ni ibada, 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 ibada ya ujazo, ibada ya ujazo, ibada ya ujazo. Jazwa, jazwa, jazwa. Rakakatatata rekakatatata yakarama mababa rekekekekeke. Roho Mtakatifu akikujaza magonjwa yanaondoka. Yesu amekuona, Roho Bwana amekuona kwa ajili ya mme wako, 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 kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya mke wako. Ruhusu Roho Mtakatifu, usichoke. Nasema kuna uponyaji. Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Usitoke. Ninauona uwepo wa Bwana. Atakaolitafuta akae nyumbani wa Bwana siku zote, siku zote za maisha yake. Yandarabababa yekeketete, majini yanakuachia, uchawi unakuachia, mapepo yanakuachia, walio kinyume na wewe wanakuachia. Hiyo nguvu, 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 unapokea, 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 unaguswa, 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 unaguswa. Rakakatatata yakara.
Achia, achia. Setarabayata yeterebaya manderekerebaka ramayakatarabaya rekeyetarabakota yetarabakaribakato reketara mayakatarababaketa yetarabayendararakatorobosa